Baby, vipi? Kwanza samahani kwa kuchelewa, ila uzuri nimeshafika. Lakini mbona kama vile hauko sawa? Kuna tatizo?
Ndio Fashion. Tatizo lipo.
Umeniambia kuna tatizo. Ni tatizo gani hilo?
Ndio kuna tatizo. Hivi unachukulia kawaida tu. Haya maisha tunayoishi mimi na wewe. Wewe upo busy na mambo yako ya mziki tu. Wewe ukilala unawaza mziki, ukiamka unawaza mziki. Jamani, hali hii ndio hujanioa. Je, ukinioa mimi nimeshindwa kuwa na wewe. Kwanza isitoshe, wazazi wangu wametafutia mwanaume wa kuishi naye. Na ndiye ambaye sahihi kwangu mimi. Ana kazi yake kwanza inamuingizia hela, atanilisha, atanivisha, atanihudumia kila kitu. Sio wewe mwenzangu ambaye mapenzi yako yote kwenye mziki na sio mimi. Mimi siwezi bwana.
Baby, hebu jaribu kunivumilia basi. Haya yote yatapita. Siku zote nyakati ngumu huwa hazidumu. Ningeomba univumilie kwa huu wakati ambao napitia. Alafu mi naamini kabisa hiki ambacho nakifanya kitakuwa kina msaada kwenye maisha yangu. Na sio kwenye maisha yangu tu, itakuwa kwenye msaada pia hata kwenye maisha yako. Naamini mziki wangu mimi nitatoboa. Sawa. Kwa hiyo sasa ukianza kunikatisha tamaa wewe tena ambao ulikuwa unatakiwa unifariji, tayari unakuwa unanirudisha nyuma.
Tena ishia hapo hapo. Mimi sio mtu wa kukufariji tena. Yaani hivi ninavyokuambia leo mimi na wewe ndo basi. Sihitaji tena mahusiano na wewe. Kwanza mamangu nimeshakwambia kanitafutie mwanaume wa maana wa kunioa. Mimi na wewe basi. Umenielewa? Sina mjadala mwingine, yani mimi na wewe ndo basi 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 basi.
Nasira, siku zote upendo wa kweli huwa unavumilia mengi. Hivyo basi, naomba univumilie kama nilivyokuambia. Mimi naamini nitatoboa, ipo siku. Hata hao nao waona akina Diamond, akina Alikiba walianzia huku huku. Alafu sasa isitoshe, mamako mimi mapenzi yetu alikuwa anajua na alikuwa anatambua vizuri kwamba mimi ipo siku nitafunga ndoa na wewe. Na nimeshakuja hadi kwenu kujitambulisha. Sasa ni kitu gani ambacho wewe mpaka leo hii kinakupelekea unaniambia mimi na wewe tufike mwisho? Kumbuka mimi bado nakupenda.
Wewe inavyoonekana kichwa maji. Yaani hujanielewa nilichokuambia. Mama yangu ndiye mtu wa kwanza kunisupport kunitafutia mwanaume wa kunioa. Leo hii uje kusema si mama yangu ana wewe. Hivi una kichaa wewe? Eh? Nimeshakwambia mimi na wewe basi kaka.
Baby, nivumilie.
Yalianza kama utani, kaona dhira, ilikupanda maruhani, nusu tahila wa nilijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo la umenizuga kwa wivu, au pende kichaguo lako dhaifu. Amani yangu si kitu, kilicho mbele yako hakuna nadhifu. So fair, mazoea, so fair, mazoea.
Usiuchane moyo wa mwenzio na maneno makali, utampa kilio na mwenzio hatazohali, utampa mfadhaiko wa moyo na mengine masikitiko ya moyo, simfanye aseme.
Ina maana mapenzi yangu na Nando yameishia hapa. Ndio ameamua kunilipa maumivu. Ziko wapi ahadi zake ambazo alikuwa ananiahidi? Ziko wapi ahadi ambazo tuliahidiana?
Kweli Nasira, wewe umekuwa ni mwanamke wa tofauti sana, kwa sababu umekuwa upo upande wangu. Ni mwanamke ambaye unasupport kile ambacho nakifanya, namaanisha mziki wangu ambao nategemea kwamba siku moja nije nivune matunda kupitia katika huu mziki ambao nafanya leo hii. Napitia wakati mgumu, lakini bado uko na mimi. Hivyo basi nafurahi kuona kwamba nina mwanamke ambaye anasupport ndoto zangu. Nakupenda sana Nasra.
Nakupenda pia Fashion. Hata mimi ninahitaji siku moja uje kuwa star mkubwa hapa Tanzania. Ndio maana siachi kukusupport.
Wow. Nafurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe ndoto zangu natamani siku moja nije nisikike mbali huko kama akina Chris Brown, akina Davido, yani worldwide. Naomba sana Mungu atimize ndoto zangu, kwa sababu siku zote silali napambana, silali usiku na mchana. Naamini kwamba ipo siku ndoto yangu itatimia.
Usijali mpenzi, kila kitu kitakuwa sawa na wewe utakuwa star na tutaoana, tutaishi maisha mazuri sana.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kiufupi mimi siwezi kutengana na wewe Fashion, kivyovyote vile. Na pia unajua kama familia yangu inajua uhusiano wangu mimi na wewe. Kwa hiyo siwezi kutengana na wewe. Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nachotaka tu hapa, wewe ukija kuwa star, unioe, basi tuishi kitajiri.
Nafarijika sana kusikia maneno yako mazuri ya faraja yanayokonga moyo wangu.
Karibuni wageni wangu.
Asante mama. Huyu anaitwa Rubenga. Rubenga, hapa ndo nyumbani kwetu na huyu ndo mama yangu. Na pia atakuwa mama yako. Mama, huyu hapa ni mchumba wangu.
Be mwanangu.
Nimekuja kumtambulisha kwako.
He? Karibu mkwangu.
Asante, nishakaribia.
Binti yangu, naomba njoo tuongee kidogo.
Aya, twende.
Samahani mgeni.
Haina shida.
Tunakuja.
Fasheni, huo ni ujinga na upumbavu Fasheni. We ni mtoto wa kiume, huwezi ukakaa muda wote unamwazia mwanamke ambaye wewe hata hakufikirii. Sikatai bro, alikuwa mwanamke wako, mlikuwa mnashare kila kitu, unampenda, anakupenda, unamjali kwa kila kitu, lakini ukiona amefika stage hiyo, huyo sio wako. Achana naye. Mwanamke anayekufungukia maneno kama hayo sio wa kwako. Achana naye, fanya yako bro.
Kidile, ni sawa unayoongea, sawa, lakini huwezi jua mimi maumivu ambayo napitia kuhusiana na yule mwanamke. Tulipanga vitu vingi sana, tuliongea vitu vingi mimi na yule mwanamke, lakini leo hii wakuniambia vitu kama vile, kwanza nimetahamaki, nimeshindwa kuamini anachoongea ni kweli, yuko serious au ananitania. Lakini yote 9 10 najikuta bado nampenda sana. Yaani najitahidi atoke katika moyo wangu, lakini bado najikuta namuhitaji.
Fasheni, wewe ni mtu mzima bro, ni mtu ambaye ninakuheshimu. Ukiacha na urafiki wangu mimi na wewe, wewe ni kama ndugu yangu. Siwezi leo hii nikashuhudia ndugu yangu chozi linakutoka eti kwa kumlilia mwanamke ambaye wewe hakupendi na wala hakufikirii. Kakupa maneno magumu, kakuzihaki, una hela, maskini, mziki utakupeleka wapi? Bro, achana naye, focus. Ni bora ukafocus na sanaa yako, ukafocus na mziki kuliko kumfikiria mtu ambaye wewe hakufikirii. Una kipaji, pambania kipaji chako. Achana naye, fanya yako. Yaani ninayokuambia leo, utaniona kama mpumbavu, utaniona kama mjinga. Ila ipo siku tu utakuja kujua Kidile alikuwa anamaanisha nini.
Okay, nimekuelewa unachoongea, lakini sasa nashindwa kuchukua maamuzi kama mwanaume.
Nashindwa kuchukua nichukue maamuzi gani kwa sababu moyo wangu hauhitaji kumtenga yule mwanamke.
Inabidi ukubali Fasheni, pokea maumivu kwa wakati huu ili baadaye ufurahi, kuliko kufurahi kwa wakati huu baadaye ukapata maumivu. Utamforce atarudi kwenye maisha yako, atakupiga matukio. Fasheni, mapenzi yanauma bro, achana naye, vumilia.
Kidile, mimi sihitaji kuvunjana heshima mimi na wewe. Maana unakoelekea mwisho wa siku nitakupinga afu nione mimi jao. Sawa. Tumetoka mbali, natamani tuendelee tufike mbali katika urafiki na au kusaidiana. Lakini sasa mimi naona wewe utakuwa huyajui maumivu ya mapenzi. Mapenzi yanauma sana. Na usiombe kumpenda mtu alafu akaanza kuonyesha indicator za kutokupenda au kuonyesha nataka kuondoka kwenye maisha yako. Inauma. Inauma sana. Huyajui maumivu ya mapenzi.
Usiochane moyo wa mwenzio na maneno makali, utampa kilio na mwenzio hatazohali, utampa mfadhaiko wa moyo.
Na hivi mwanangu, una akili kweli wewe?
Asa mama, sina akili kivipi?
Mwanangu, unakumbuka mara kwanza umleta Fashion hapa nyumbani au umesahau? Leo unaleta tena mtu mwingine mwanangu. Mbona unashindwa kuwa akili na mwanangu?
Mama, mi yule ndo nimempenda sasa. Fasheni mimi sijamuelewa kabisa. Hana hela. Anategemea mziki tu, mimi anithamini, anijali, afanye nini, anihudumii chochote. Sasa nafikiri mimi nitaishije na mtu kama huyo mama?
Lakini mwanangu, unakumbuka mapenzi sio pesa mwanangu. Sijui unanielewa binti yangu.
Lakini yule yupo radhi kunioa muda wowote nitakaotaka mimi.
Fashion mbona ni kijana mstaarabu, ana heshima, ana adabu na anajua utu vile vile. Huyu unaleta leo na mbona mimi simuelewi mwanangu?
Mama, sio ndio kumkataa huyo wakati huyu ndo mwenye hela kuliko wewe Fashion unamtegemea wewe. Hawezi kutuhudumia mimi na wewe wala familia yangu. Yeye na mziki, mziki na yeye. Umenielewa mama? Wewe yule pale ndo mkweo, mkubali kuanzia leo na umpe baraka zako.
Haya mwanangu, mimi nakupa baraka zako. Ila nachokijua mimi, kosea vyote usikosee kuolewa mwanangu. Twende kwa mwandalie mgeni chakula.
Aya mama.
Sawa, twende. Karibu mwanangu.
Asante mama, nashukuru.
Asante sana mwanangu.
Ndio.
Nilikuwa naongea na binti yangu akakuandalia endelee kidogo chakula mwanangu.
Ndio. Ah, okay. Ndio.
Na sasa hivi tabii kidogo tuingie ndani hapa mwanangu.
Ah, asante, haina shida mama, nashukuru.
Aya, nashukuru mwanangu.
Haya.
Na nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa vizuri. Sawa. Lakini unaniambia ati unaniacha. Unaniacha na nani? Umeshafikiria kwamba huyu mtu unayemwacha unamwachia nani? Nasra, sio kwamba mimi labda nakung'ang'ania. Haya ni mapenzi tu kwako. Kumbuka kwamba mimi bila wewe sio chochote. Sasa utakaponiacha itakuwaje? Mimi siwezi kuishi bila wewe. Hata kama sipo katika moyo wako, lakini nifikirie mara mbili mbili, mimi nitaenda wapi? Uliniahidi kabisa nife mimi au ufe wewe. Sasa leo hii unaniacha. Umefikiria mimi unaniacha na nani? Hebu kuwa na moyo wa huruma basi. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Wewe ndio mwanamke ambaye anakupenda. Na unaelewa vizuri kwamba mimi hata kuchiti sijawahi. Sasa leo nitaanzaje? Hizi ndo ahadi zako ambazo uliniahidi.
Yaani hayo unaongea, mimi yanaingia huku, yanatokea huku. Nimemalizana na wewe jamani. Wewe usichokelea kitu gani? Alafu sipendi hiyo tabia ya kuniita unanipigia magoti unaniimbia mashairi, sipendi. Alafu mbona wale Kiswahili? Nimeshakwambia nina mtu wangu na mahusiano mengine. Kwa muelewa basi.
Upo moyoni mwangu.
Sikupendi.
Hebu jaribu kufikiria hata moyo basi. Wewe ni mwanamke gani ambaye unakuwa hauna huruma? Alafu kumbuka uliniahidi vitu vingi sana. Lakini leo hii naona yote yamegeuka kuwa mawe.
Sio haya ambayo tulipanga mimi na wewe. Sio haya.
Usiochane moyo wa mwenzio na maneno makali, utampa kilio na mwenzio hatazohali, utampa mfadhaiko wa moyo.
Nitakupigia. Kuna tatizo?
Hata hakuna tatizo.
Na tuondoke.
Baby, usiniache, unaweza kaenda kitaka kurudosha kuwai. Mami, usiende, unaweza kaenda kitaka kurudia, ni bora boda usaminika boda, ila si wa kuimba kabla jatoka. Minajua baby minister, baby minister, mini minister ninayekuja.
Najua maumivu unayoyapitia. Kamwe siwezi kukaa nikakuacha nikakuona ukiwa unazidi kuumia. Naelewa yote sababu ya mapenzi. Najua mapenzi ndio yanakufanya umie kwa kiasi hicho. Fasheni, siwezi kukubali, siwezi kukubali.
Jamani, wewe vipi?
Vipi eh? Naona sasa unafurahi, una enjoy eh? Rafiki yangu upo kwenye wakati mgumu, anateseka sababu ya mapenzi, kwa sababu yako wewe. Halafu umekaa vipi kwani? Sijui nini na nini. Hivi una akili kweli wewe?
Mimi huyo mtu wako simjui kwa sasa, simtambui wala simtaki. Umenielewa? Kilanga gani kilichokutuma uje kunisimamisha hapa kunieleza habari zake?
Nasra, nisikilize kwa makini. Sisi ni maskini sawa, hatuna pesa, ndio maisha yetu, lakini ni matajiri wa roho. Huwa tukipenda tumependa. Siwezi kukaa mimi kushuhudia ndugu yangu anateseka kwa sababu yako wewe. Siwezi kumwangalia ndugu yangu analia anaumia kwa sababu yako wewe. Wewe ndio uliyekuja kwenye maisha yake.
Kwa wewe ndo mjumbe wake kakutuma uje hapa kunisimamisha na safari zangu huko ninapoenda nachelewa. Nisikize nikwambie, mimi nina mtu wangu, umeelewa? Na sitaki mniharibie mahusiano yangu. Tena tafadhalini sana, umeelewa wewe?
Okay. Enjoy. Furahi. Eh? Una mwanaume wako, unamtangaza, unanitambulisha, kwa ndugu yangu ushamtambulisha, una enjoy tu anavyoumia. Okay, ila tambua kitu kimoja. Tambua kitu kimoja. Ndugu yangu wakati anaopitia utapita. Kamwe usije kurudi katika maisha yake. Kamwe usije kurudi katika maisha yake.
Wewe usinitishe kwa kitu gani? Hivi umemuona mwanaume aliyekuwa naye sasa hivi ananikidhi mahitaji yangu. Kwa hayo maneno yako sitishiki nayo, siyaogopi tena. Ukamwambie na wewe mwenzio, siwataki wote wawili.
Yalianza kama utani, ukaona dhira, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu licha kujitoa kwa moyo la.
Kidile ndugu yangu, Mimi nimeshakuelewa. Ushauri wako nimefanyia kazi, hutayasikia tena nayazungumzia. Kama mtu ambaye ananiumiza kimapenzi, nimeamua kumove on ili kufanya maisha yangu mengine kabisa.
Mwanaume unapaswa uchukue maamuzi ya kiume. Wewe sio wa kila siku kuumizwa eti kwa sababu ya mwanamke, ukawa unalia kwa sababu ya mwanamke, kila ukikaa na, kila ukikaa na. Inafika time ufanye hata kazi zako za umuhimu, kazi zako za msingi kwa sababu ya kumwaza mwanamke huyu mmoja ambaye hakupendi. Lakini nimepigana sana na wewe ndugu yangu, nimehangaika sana na wewe, tumepigizana sana kelele, lakini nashukuru Mungu leo hii umekuja kusahau kila kitu na wewe mwenyewe unasema unataka kuanza maisha yako mapya. Sasa hapo hapo kwenye maisha, mimi ningependa kitu kimoja bro. Tuongeze bidii kwenye karia yako. Mimi na imani kama sio leo, kesho utafika pale unapopataka wewe, kwa sababu Mungu ni wa kwetu wote. Mungu si wa mmoja. Au akina Diamond, akina Mario walianzia huku chini, lakini sasa hivi wapo juu na wanaheshimika. Wale waliowadharau leo hii wanawaheshimu.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, na kikubwa zaidi nimefurahi kuona kwamba uko bega kwa bega na kipaji changu. Hivyo basi nitakuonyesha juhudi ndugu yangu, naamini kabisa nitafikia malengo yangu.
Sawa, ninataka nione juhudi ndugu yangu. Ili walau tuzarau leo watuheshimu kesho. Basi mimi naona poa mwanangu.
Saa 6 saa 7 usiku nitakupigia na kitu, nawe pokea japo tu, tumalize hili bifu, huko nje kila mtu wa mtu, nishakuwa singo masiku, basi nielewe kiduchu, tumalize hili bifu, nimeshindwa, nimeshindwa, hata siwezi, wanawezaje? Ex dua gani ulioisoma? Kama ndo cha moto nimekiona. Mbona umekuja na furaha hivyo?
Oa. So poa mwanangu yani. Oa, kuna mambo kitaani mzee mwenzangu. Oa.
Mambo kitani, mambo gani sasa mwanao kila siku nakujaga na habari mpya tu. Leo kuna nini hapa?
Sasa tulia mzee mwenzangu hapo kwanza nikuelekeze. Oa, ex wako kwanza kaolewa kumbe mwanangu. Baba na ulikuwa mtu wa chozi na. Kumbe wewe unashachukua jiko kitambo mzee mwenzangu ujue.
Na kaolewa?
Sasa kuna mambo ya kuuliza mzee mwenzangu mpaka naonge mara tatu tatu. Kaolewa na kaolewa kitambo. Huu mwezi karibia watatu sasa hivi. Yaani ndio taarifa unakuja kuipata leo. Ila tuachane na hiyo mada. Sasa sikia. Yule mwana nilokuwa tunawasiliana naye yule masuala ya producer nini kwa sababu ya lile lengo letu lile.
Hai.
Ya kwa mwana ile kuwasiliana si unaona alitulia buyu. Tukaona tuachane naye sasa ndo katoka kunishtukiza hapo, ananipigia simu ananiambia oya, njoo basi na huyo mwana tuongee.
Okay. Kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Mimi nipo tayari mwanangu, kama unavyojua mwenyewe. Mimi muziki ndo maisha yangu.
Hayo yote naelewa mwanangu, ndio maana mimi napambana sana ni kwa sababu ya lengo lako wewe hapo litimie. Sijui unanielewa. Yaani hapa kikubwa mimi sidhani kama tuna muda hata kuchelewesha au kuna muda wa kukaa kudiscuss mengi sana, ushansoma. Kwa sababu yeye mwenyewe kanipigia kama dakika 5, kaniambia ni kama dakika 5 hapa najiandaa tukutane sehemu. Ushansoma kwa yeye mwenyewe atanipigia hapa tukutane wapi, ila ni vyema zaidi si wenyewe tukaa tumetoka hapa mdogo mdogo, na dakika 5 sio nyingi bro.
Basi haina noma, inabidi tujisogeze upande wake.
Tuondoke sasa mzee.
Kwa mwanao ndo huyo hapa sasa.
Mwanangu mwenyewe ndo huyo hapa, huyu ndo msanii mwenyewe huyo.
Oh, poa, inakuwaje?
Kama kawa mwanangu, vipi?
Fresh.
Nyama sana.
Sasa jamaa na muonekano kabisa wa kisanii huyu. Na mimi nishawaelewa kuhusu ile swala ambalo mlinipigia simu pale. Sasa nyinyi wenyewe mnajua ile studio ni ya bro. Japo mimi ni producer, sio producer mkubwa sana, ila hapa mtaani nawapigia pigia wasanii kama nyie nini, tusukumane. Na kingine kuhusu kurekodi, nadhani mnaelewa mazingira ya studio, vile vyombo huwa vinahitaji umeme nini.
Yeah.
Kwa sababu nyinyi ni wanangu, siwezi kusema niwapigie for free afu studio ni ya bro, si mnaelewa? Yeah. Kwa hiyo itabidi muwe kidogo tunasapotiana, vibuku mbili buku tatu vya umeme, imradi mambo yanyoke, kwa sababu sisi sote hapa tuko kwa ajili ya kushikana mikono.
Na nikutoe tu shaka ndugu yangu kwenye swala, unajua siku zote mtu anayekusupport hawezi kukusupport tu for free hivi hivi.
Yeah.
Lazima kuna chochote kitu. Kwa hiyo kwenye masuala sijui ya umeme, kuzingatia masuala ya umeme hivi na hivi, sisi tuna clear, ili mradi tu ndugu yangu alikodi bro.
Yeah. Na uzuri wa sanaa, kwanza ujiamini wewe mwenyewe, shabiki wewe mwenyewe. Maneno ya watu tunajua kidogo underground. Sasa sikiza.
Ni kweli mimi najiamini.
Hebu kwanza tupe ladha kidogo.
Raza. Yeah. Niso kama fulani ninaofanya utabibu, nimefunzwa kupenda mie, umenishika kifani na tapatapa nijibu, nitatunza sitoa zaulie, naona nawinda kizani, sijapata uhakika kama nitatulia leo, kana mwaga maji mchangani, nimepata gharika, nimefifia upeo. Oh, homa inanitesaga mwili mpaka nakoma.
Huyu jamaa ana kitu huyu. Yaani wewe ukituliza akili yako vizuri utafika mbali sana.
Da, shukrani sana bro.
God bless you my brother.
Mume wangu.
Naam.
Huu mwezi wa 3 sasa tangu tuoane. Wewe unanijua mimi vizuri na mimi nakujua wewe vizuri. Lakini kuna vitu vya utofauti sana ambavyo nimeanza kuviona kwako.
Vitu gani?
Tofauti ipo kubwa tu ambayo mimi binafsi naiona. Na licha ya kuiona tu, marafiki zangu wengi wamenihakikishia hiyo tofauti ambayo mimi naiona kwako.
Tofauti gani?
Marafiki zangu wananiambia wewe una wanawake wa nje huko, unakusanya wanawake mnaenda baa mnalewa. Isitoshe unalala na wanawake, yani unanichiti.
Hivi nishawahi kukuletea mwanamke hapa ndani?
Mimi kuniletea. Lakini lisemalo lipo mume wangu.
Siku gani nimelala nje?
Hamna siku kulala nje.
Sasa kwa nini unazingatia maneno ya marafiki zako? Ikiwa tu sijawahi kukucheat wala sijawahi kulala nje.
Marafiki zangu lazima waniambie ukweli mume wangu. Na ninawaamini, na mimi ninakujua wewe vizuri.
Nikutoe tu hofu. Hayo ni maneno tu. Na endapo kama ningekuwa nafanya ungeona.
Haya, ila kama unafanya kama hufanyi, Mungu mwenyewe ndo anajua. Shem, samahani za siku.
Salama.
Fasheni mzima.
Hivi hauoni aibu wewe? Sura yako hiyo imenyimwa haya hiyo, si ndio? Fasheni mzima hivi ulivyomuacha, ulivyomtolea maneno machafu, ulivyomtolea kashfa, ukutegemea kama atakuwa mzima au amekufa, si ndio? Yaani hapa ndo unapozilisha kwamba lengo lako lilikuwa ndugu yangu afe, si ndo manake? Huo uchawi wako wa kinyadule nyadule, mshenzi mkubwa, naomba ukome, si unaelewa? Naomba utukome. Ulitutukana, ulitutolea kashifa na mpenzi wangu naenda kuolewa. We ni mke wa mtu mama. Haya, we mke wa mtu na habari za kumuulizia Fasheni mzima au Fasheni mgonjwa, we daktari unataka umtibu? Sina kuuliza wewe, unanitolea macho kama guruguja.
Amna, naomba tu nielekeze anapoishi sasa hivi. Angalau tu nikapata hata kumsalimia basi.
Kakwambia na shida salamu yako. Kila siku akiamka nyumbani kwake kuna watoto kibao wanamsalimia, mjomba shikamoo, mjomba sasa hizi, kaka shikamoo. Ah, salamu yako inaenda kumzidishia nini au inaenda kumpunguzia nini? Mama, focus na maisha yako. Ulishatukataa, tulishaumia, tumeshasahau maumivu. Usitake sasa tuanze kukumbushia tena maumivu ya zamani. Tuheshimiane na naomba kaa mbali na ndugu yangu. Kenge wewe. Nyoko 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 nyoko.
Yalianza kama utani, kaona dhira, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo.
Unaenda wapi?
Naenda wapi? Unaniuliza kama nani?
Kwani hujui kama mimi ndani nani?
Mimi mwanaume huwezi kuniuliza naenda wapi. Haya, naenda kazini.
Kazini sasa hivi jioni? Eh? Tangu lini wewe ukaenda kazini jioni?
Bwana haya maswali yako hata sihitaji. Mimi natoka.
Unajua mwanaume nao usinichanganye, sawa? Unatoka sasa hivi unaenda wapi? Eh?
Haya, okay, naenda kwenye mishemishe.
Unaenda mishemishe jioni? Nisikize mwanaume. Mimi haya maisha nimeachoka, umenielewa? Kila siku unanifanyia vituko, vitimbu, yani nimekuchoka, unajua nimekuchoka? Sawa?
Sasa kama umenichoka, si uende kwenu. Utang'ang'ania hapo mpaka lini? Kama unaona maisha hapo magumu, nenda kwenu.
Yaani sikutegemea kama maneno hayo yanatoka kwenye kinywa chako. Hivi unakumbuka mimi nilipotoka? Nilikuwa na mpenzi wangu ananipenda nikamwacha kwa sababu yako wewe, leo hii unanijibu mimi shiti.
Ulimwacha kwa ujinga wako. Nenda mfate mrudie. Alafu sikia, mimi ni mwanaume, sio kupangiwa, sawa?
Leo hii maneno hayo yanatoka kwenye kinywa chako, si ndio? Sasa nakwambiaje? Mimi nitaondoka. Nitakuachia hii nyumba yako ambayo unalingia, sawa?
Ah, unataka kwenda eh? Da, tena hiyo kibosi kweli. Yaani ukiondoka mwingine anakuja na jinafasi, haina shida. Nenda wasalimie.
Nitakukomesha.
Yalianza kama utani, kaona dhira, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo.
Fasheni, naomba unisamehe babangu. Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Yote yaliyopita yalikuwa yametakiwa tu yatokee ili mradi tuje kuishi tena upya. Naomba unisamehe. Niliyoyafanya yote nimeyajutia. Fasheni, nimekutafuta sana. Hatimaye leo nimekupata. Nilijaribu kuwauliza baadhi ya marafiki zako, wote hawakunipa ukweli kuhusu wewe. Nashukuru Mungu leo tumeonana. Naomba unisamehe. Tuendelee na maisha mengine. Haikuwa dhamira yangu mimi na wewe kuachana, ila tu ilitokea kwa sababu niliona juhudi zako za muziki hazitokufikisha popote. Ndio maana nikaamua niachane na wewe, niende nikaolewe na mwanaume mwingine.
Mwanaume mwenyewe niliolewa naye hakuwa hata mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Naomba tu nisamehe babangu, tuishi kama zamani.
Nasra,
Usiochane moyo wa mwenzio na maneno makali, utampa kilio.
na mimi sio mtoto mdogo. Umeongea maneno mengi sana, lakini hakuna hata kimoja ambacho kimenikaa kwenye akili yangu. Yaani kiufupi ni kwamba yanaingilia huku huku yanatoka.
Usiochane moyo.
Iko hivi, siku zote nasema nyeusi hauwezi kuifanya kuwa nyeupe hata siku moja, ila nyeupe kuifanya kuwa nyeusi inawezekana. Na wahenga wakasema siku zote maji hayapandi mlima, yatarudi tu kwenye mteremko. Hivyo basi nilikuwa namaanisha kwamba wewe sio mtu sahihi kwangu. Kama uliona mziki wangu sio chochote, uliona kutokuwa na pesa kwangu mimi hauwezi kuishi kwenye maisha yangu, naamini kabisa utatoka tu, utaenda kwa wengine wenye pesa. Tunazidiana Nasra.
Hapana Fasheni, usiniambie hivyo. Naomba tu nisamehe. Niliteleza.
Nasra, usikae kwa kupoteza muda kwangu. Nina vitu vingi sana vya kufanya mbali na mapenzi. Utaendelea tu kuniumiza moyo wangu. Hivi unajifikiria vipi? Ulimuumiza mtu kidonda kikapona, alafu tena unataka kukitonesha. Na moyo sina jiwe. Hivyo basi kitu ambacho nakifanya ni kitu ambacho kitaumiza sana moyo wangu. Au unataka niendelee kuteseka na mapenzi? Mimi nilishakusahau Nasra. Niliamua kumove on ili nifanye maisha yangu mengine. Hivi unione jinsi nilivyokonda. Nimekonda kwa sababu ya mawazo, nilikuwa nakuwaza sana. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, mpaka wewe amekukondesha, kwa maana mtu uliopata sio sahihi kama wanavyosema. Nikwambie tu mimi nakupa pole. Ingawa ni mtu ambaye uliniumiza sana moyo wangu,
Nisamehe Fasheni.
lakini niache tu niende. Endelea kufanya maisha yako.
Usiseme hivyo babangu, naomba unisamehe, mimi pia niliteleza. Kuwa na roho ya binadamu, usifikirie yale ya nyuma.
Nasra, uliumiza sana moyo wangu. Nilikuwa kama kiguna njia kila nikitembea katika kichwa changu natembea na Nasra. Katika moyo wangu nilishindwa hadi kula. Niliweza kula mpaka pale picha yako iliponitoka kichwani mwangu. Kwa mpaka kufikia hapo nasema Nasra, asante kwa yote ulionifanyia. Sina ubaya na wewe. Ila naomba tuendelee na maisha yako, niache niende.
Usiseme hivyo. Nakuomba Fasheni, nakuomba.
Siwezi tena kuendelea kurudi katika janga la maumivu.
Yalianza kama utani, kaona dhira, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo la umenizuga kwa wivu, au pende kichaguo lako dhaifu. Amani yangu si kitu, kilicho mbele yako hakuna nadhifu. So fair, mazoea, so fair, mazoea. Sigara mwiba nimebeba.